Wema Sepetu Tanzania Sweetheart pamoja na Bob Junior, kuna nini kinaendelea katikati yao? Inawezekana Bob Junior akawa ndo shemeji yetu mpya ambaye anakuja hivi karibuni, na unatamani pia kufahamu ni kitu gani ambacho amekizungumza Bob Junior, Mr Flavour, Mr Chocolate Flavor, bila kusahau Tanzania Sweetheart, ni kitu gani ambacho amekizungumza Wema Sepetu, Wema Abrahamu, binti Lialia siku hizi anaitwa hivyo, binti Madeko pia na majina mengi sana Wema Sepetu sasa hivi, but mimi na enjoy pia nikimuita Tanzania Sweetheart, binti ambaye anadeka mpaka anadekeana tena. Asa before pia sijazungumza ambacho natamani pia wewe ukifahamu, wewe pia jisikie kwamba tu uko nyumbani kwenye TV yako hapo, cause namna ambavyo utatamani kuchangia maoni yako unaweza kuniandikia pia hapo chini, lakini pia make sure that umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Asa basi sawa, Wema Sepetu bwana, binti ambaye anapenda sana kudeka kwenye video clip ambayo imevuja. Mimi naita imevuja kwa sababu hizi ni zile video clip ambazo zinakuwaga zimekaa kama kimchongo fulani hivi, cause sidhani kama Wema Sepetu angekuwa na mwanaume wake mwingine tofauti na Bob Junior tuliomuona siku hii ya leo, huyu jamaa angekuwa na amani huko aliko, sio kwa makisi haya, lakini pia si kwa maneno mazuri ambayo wamekuwa wakiambiana hapa. Sasa nimeiona pia hii video clip imepostiwa kwenye ukurasa wa Bob Junior, lakini niseme pia nitatamani nikufahamishe maoni ya Watanzania hata wachache ni yapi wamezungumza kwenye hii video clip ambayo ameiposti Wema Sepetu. Wako ambao wamekerwa na kutoa ya kwao ya moyoni, lakini pia wako ambao wamependezewa na kitu ambacho amekifanya Bob Junior. By the way, nimeona wengi wanasema wanaona kama Wema anaona yani anajirahisisha sana, yani hivyo, yani kuna mtu hapa ameandika, unajua Wema bwana, wewe umekuwa ni mwanamke wa kila mtu, sijui unanielewa hapa, yani hivyo, yani ni kama hawa vijana wote hivi wakina Bob Junior mpaka siku hizi ni vijana wa jamaa eh? Kwa sababu si tumewafahamu, like mimi nimemfahamu Bob Junior since niko jamani, sijui niko darasa la ngapi huko, mimi nilikuwa namfahamu Bob Junior, lakini mpaka siku hizi hawazeeki hawa mabwana. Sawa, mimi nafikiri ni kama umaarufu aliwapata pia wakiwa vijana sana. Kwa hiyo so kesi, it's not a big deal. Sasa sawa, ngoja nikurudishe tu kwenye story yenyewe bana, maana huku ndiko kuna mazito. Kuna video clip hii ambayo imepostiwa, Wema Sepetu akiwa na Bob Junior wanakisi, wanaambiana yale maneno ambayo ni ya kimapenzi zaidi. Sasa juzi kati pia unafahamu kama Wema alikuwa analalamika pia kwamba yuko single na anahitaji kuwa na mtu kwenye maisha yake ya sasa hivi ili basi aweze kujenga naye familia. Lakini Wema amekuwa na matukio mengi sana. Juzi pia tuliona video moja imepostiwa yuko na Dr. Kumbuka akiwa amekumbatiana naye na akawa sasa kuna namna ambavyo Wema huwa anapenda kudeka. Yaani yeye uzungu sijui ndio umemzidi dada yetu pia, na wana wabongo hii inawashangaza pia eh. Sasa alimwambia Dr. Kumbuka pia. Dr. Kumbuka alimuuliza ni mwanaume gani ambaye ungependa kudate naye kwa sasa hivi. Yeye akasema ana wish kudate na mwanaume ambaye kwanza ni msafi, lakini pia hana habari maybe za kutoatoa harufu, yani ndio maana akasema kama kunuka kwa hapa na vitu vingine hapendi kuwa na mwanaume wa hivyo. Sasa juzi kwa sababu imeonekana hii clip ambayo yuko na Bob Junior na wanakumbatiana namna hii, watu wakasema ndio haya ambayo tuliyazungumza. Kwa hiyo alikuwa anataka watu kama kina Bob Junior, kina Mr Chocolate Flavor wanaojua kujipulizia mapafyumu mengi au vipi? Sasa Bob Junior mwenyewe ameposti kwenye ukurasa wake hii video clip, ni kama nilivyokuambia, alafu amesema anaomba caption, yani anaomba uandike chochote ama uzungumze chochote kwenye hii clip ambayo umeiona. Wema Sepetu wakati anapigwa makisi na Bob Junior maeneo ya shavuni alikuwa anamuita sana baby bwana. Kwa hiyo Watanzania wanasema hapa ni uzungu au unamaanisha yaliyomo ndiyo hayo ambayo uona yazungumzia. Lakini pia utakubaliana na mimi kwamba Wema bwana ni moja kati ya wanawake wale wazuri sana. Kwa hiyo sijui Bob Junior hapa kama brother anaweza akafeli kwenye hili kwa sababu tunajua pia bwana, sawa, kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume Bob Junior, tutajua ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Lakini pia amezungumza pia kwamba anahitaji kwa wewe uandike chochote baada ya kuiona hii caption hapa, unafikiria kitu gani kati yake yeye pamoja na Sepetu Wema? Nafikiri alitamani kuona watu wanasema mimi nawishi mwekapo hivi kwa sababu kama mnaendana fulani hivi, unajua zile kibongobongo. Sasa wabongo nao wengi ni kama hawajapendezewa na huu mchongo wa Bob Junior, yani wanamchukulia kama ni jamaa ambaye pia anapenda kuchezea chezea sana dada zetu. Kwa hiyo kumsapoti hapa.
Kama imekuwa ngumu hivi kibongobongo, kwa sababu kila mtu anakuwa na kitu ambacho yeye anakifikiria kwa huo muda. Na unajua pia Tanzania bana, Wema anapendwa sana, kwa hiyo amewakera nisema watu wengi. Nimepita na jumbe za watu kadhaa hapa. Huyu yeye anaitwa Neima Ali Juma anasema hapa Wema umenikera, unapenda hatari bwana. Anasema unapenda hawa, yani anazungumzia kwamba unapenda wanaume wa aina hii cause neno lake bwana lina ukakasi, lakini anamaanisha ndio maana basi huwa unaachwa achwa alafu unaanza kulia dakika mbili tena uchelewe kusema wewe unatamani kupata mtoto. Juzi kati niliona bra zangu, jina limenitoka I think kidogo, ni moja Charles, yes I think anaitwa Mr. Charles. Yeye amewahi kudeti na Wema kipindi hicho. Yeye anadai Wema bwana amewahi kuwa na ujauzito wake, lakini kutokana na ujana na nini, ilibidi pia aweze kupunguza, yani ni kama alikuwa hayuko tayari kupata mtoto kwa kipindi hicho. Kwa hiyo utakuwa unanielewa vizuri kwenye hili kwamba Wema bwana kupata mimba sio mchongo. Amewahi kupata lakini ilibidi achezeshe kidogo kwa sababu hakuwa tayari nafikiri kwa kipindi hicho kuzaa. Sasa kama kuna vitu vilihusika ambavyo si poa sana kwa muda huo, basi mimi nafikiri huenda vilichangia mpaka leo dada yetu kidogo kukamata ama kunasa mzigo imekuwa shida. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, siku baada zinahesabika. Bob Junior inawezekana kwa ndio shemeji yetu anayekuja hivi siku za karibuni. Utajisikiaje kama fansi wa Wema Sepetu pale ambapo utaona penzi limewaka? Alafu unakumbuka Bob Junior ni moja kati ya watu ambao washawahi kuwa na urafiki mzuri tu na Chibu, halafu baadaye kama friend hivi ukaja kuzima. Sio kesi. Mimi naitwa Samba, unachokitazama ni HOT Hot Chamber. Tutaonana baadaye, nitarudi pia kukufahamisha mengine kibao.
Touch of Register.